Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe. Kisubscribe na kwa njia nyepesi kabisa kuzifikia tamthilia zako pendwa kabisa na kupata update nyingi zaidi kwenye chaneli yako hii hapa ya Shomi Empire 1. Wanakuletea tamthilia hii hapa ni Shomi Empire 1. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Tumeanzia pale baada ya kutaka Nekesa kwenda kubakwa na jamaa wakatoka zao mbio, lakini tunarudi huku shuleni, mkuu wa shule akiwa na mwalimu wa kawaida kabisa wakiwa wanazungumza, haswa akizungumzia kuhusiana na majanga yanayoendelea shuleni, matatizo na upotefu wa vitabu vinapotea pasipokuwa na sababu za msingi. Lakini kikubwa zaidi kinachowaumiza kichwa, hata dokumenti za muhimu sana wanakuta zimepotea. Hiko ndo kitu ambacho kinawachanganya na wasielewe nini kimewapata au nini kimetokea kwenye shule hii ama nini kinaendelea kwenye shule hii. Mwalimu anazidi kuelezea, na jambo kubwa zaidi ni lile ambalo nilikuta darasani, kuanzia walimu wamelala usingizi, walimu wamelala mpaka wanafunzi wamelala, hawajitambui kabisa. Hada kwa shtuka, toka shtuka kwa nguvu na kuanza kukimbia kimbia bila kuelewa wamepatwa na nini. Je, hili tatizo ni nini haswa? Kila mmoja anashindwa kuelewa tatizo ni nini, na hadi sasa hivi shule inazidi kuyumba, na ikiendelea hivi linaweza likawa tatizo kubwa sana. Mimi nachokiona tuite cabinet nzima ya walimu, tukae kikao tulijadili hili kwa umakini sana, la sivyo itakuwa tatizo kubwa. Mwalimu akasema ni sawa unachokizungumza, mimi nachokiona hapa cha kwanza kufanya uchunguzi na upelelezi, ni nani anafanya haya na anafanya kwa sababu gani na lengo lake kubwa ni nini kwenye hii shule yetu. Na unajua hii shule East Africa nzima wanaionea wivu kwa sababu ya kukua siku hadi siku, lakini nje ya kukua hii shule ina sponsor wengi, wanafunzi wengi, pia ina watu wakubwa mno wa kutoka mataifa mbalimbali wanasoma kwenye shule yetu, haswa masuala ya afya. Na mwalimu akasema hapo nachokifikiri mwalimu, tuangalie kati ya wanafunzi au walimu, nani anafanya na anafanya kwa sababu gani. Hapo kuna mtego mkubwa sana, la sivyo tutakwenda kuipoteza hii shule. Hili naliona kabisa na sitopenda haya mambo yaendelee kujirudia. Huku pembeni tunamuona Nekesa akiwa na rafiki yake wakizungumza mawili matatu. Rafiki yake Nekesa anamwambia Nekesa, unajua John anakupenda sana, tena anakupenda kweli. Unajua John ni mzuri. Oh, sisi pale shule mume wangu Mahmudu au mchumba wangu analetea chips kuku kila siku, si ni chakula cha shule. Kwa hata wewe ukimkubalia John atafanya hivyo kama mimi anavyonifanyia Mahmudu. Hata kununulia chakula kizuri, utakuwa ukila vitu vizuri, utaishi pazuri, pia utakuwa na amani kwa sababu utakuwa na mwanamme aliye sahihi kwako, na hiko ndicho ambacho kitakuja kutokea kwako. Kwa hiyo mimi naomba umkubalie tu Mahmudu awe mpenzi wako. Akamwambia, sikiliza, mimi sijafuata wanaume hapa na mimi sijafuata shule. Embu soma kwa faida yako, kila mmoja afate kile kilichomleta hapa shuleni. Muda huo mwalimu anafika akiwakuta wapo kwenye mazungumzo, akasogea taratibu ili kwenda kuzungumza na Nekesa. Akamkuta Nekesa mama wa dharau, ametulia zake, haelewi yeye kazi yake, yuko kivyake vyake, yani hana rafiki, hana mshikaji na hanaga shobo na mtu yoyote shuleni hapo. Kaambia Nekesa, Nekesa, najua wewe ni binti mwenye dharau sana, lakini nina mawili matatu nataka niyajue kutoka kwako. Cha kwanza, babako analipa ada nyingi sana kwenye shule hii kwa ajili ya maendeleo yako. Wazazi wako wanateseka wakiamini kwamba hapa wamemwacha mwanafunzi ili kwa ajili ya manufaa kwao. Nataka nijue kwa nini unatoka usiku, unaenda wapi na unakwenda kufanya nini, na kwa sababu gani unatoka mida hiyo? Asema hilo halikuhusu mwalimu, ni juu yangu na mimi siwezi kutoka usiku. Sema hata kama alinihusu, kumbuka shuleni tumeweka uzio kote na hakuna mtu yeyote kuruhusiwa kutoka nje ya shule pasi ya ruhusa ya msingi ama sababu ya msingi. Kwa nini wewe unapenda kutoka usiku na unaendaga wapi? Na anachokwambia mimi Mimi sio mtu kama hao wanaokuhojioji kirahisi rahisi. Mimi ninaweza nikakuharibia maisha yako, elimu yako na ukaondoka nje ya shule hii. Sasa nataka tuongee kwa amani na uzuri kabisa. Hebu acha dharau zako Nekesa. Tukae tuzungumze hapa. Nataka unijibu. Kwa nini unatoka usiku? Na kingine, kwa nini unapenda kujitenga peke yako? Huna rafiki, huna jamaa, upe wote. Sasa wote ni Wakenya, mimi sio Mkenya. Mimi sio Mtanzania, mimi ni Mkenya. Yaani wote, kuna Waganda hapa, kuna Wakenya, East Africa nzima iko hapa. Yaani wewe peke yako ndo unajitenga. Sasa ndio wote ni Wakenya. Muda huo huo Mwalimu Ram anaona mke wake akafika, akawacheki, akapita, akaamua kuachana nao. Huku akielekea nahisi kama wivu fulani hivi umembana baada ya kumuona Ram anazungumza na Nekesa. Sikiliza Nekesa, dharau hazijakusaidia chochote, sawa? Mimi nimekuja kuongea na wewe kwa amani sana. Nahitaji kilichokuleta ndicho kifanyike. Akacheka sana, akasema labda nikwambie kitu mwalimu. Nikwambie mambo matatu, yani matatu ya msingi sana, na nahisi utanielewa. Hilo utanielewa sana. Jambo la kwanza, mimi sio Mtanzania, mimi ni Mkenya. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, mimi sijafata shule hapa wala sijafata elimu, na mambo yangu binafsi uyaangalie na hupaswi kuyaona. Jambo la tatu, ipo siku nitakuharibia mambo yote kwa ajili ya huo mdomo wako unaozungumza zungumza. Huo mdomo utakuharibia. Nitakuharibia kwa mke wako, nitakuharibia kwa familia yako, nitaiharibu pia kazi yako. Kwa hiyo fanya mambo yako. Huku Nekesa akiwa anaondoka kwa dharau sana. Mwalimu anajiuliza huyu mwanafunzi ni nani na kwa nini yupo shuleni kwetu? Muda huo akatoka zake kwenda kukutana na mke wake. Mwanamke akaanza kusema okay, sawa. Ina maana sasa umechoka kutongoza walimu, sasa hivi umehamia kutongoza wanafunzi. Anasema mimi huyo natongoza wanafunzi. Anasema walimu wote umewamaliza hapa shuleni, sasa umeamua kuhamia kwa wanafunzi, unaanza kutongoza hadi wanafunzi. Kwa nini mume wangu unanidharaulisha? Anasema mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Labda nikwambie kitu kimoja. Tulikuwa na mambo ya msingi najaribu kuzungumza na huyu binti, lakini siwezi kumtongoza mimi huyu mwanamke hata siku moja, bado mtoto sana. Kwa nini unanikosea heshima mke wangu? Acha wivu. Hizo wivu kila siku utakupeleka pabaya sana. Kwa hiyo mimi na wivu, si ndio? Yaani mimi napozungumza mambo ya kweli unaona wivu. Ah, sawa. Basi sawa, mimi na wivu. Kwa hiyo nilichokiona kwa macho yangu si wivu, endelea. Naendelea kwenda kutongoza. Mimi nina wivu, nenda katongoze baba. Mimi na wivu wangu niache. Huku mwanamke anaondoka zake kwa hasira kali, lakini bila kujua kwamba mumewe alikuwa akizungumza na Nekesa kuhusiana na masuala ya shule na wala sio mapenzi. Akarudi zake nyumbani akiwa amechoka, kichwa kimemchoka na uchovu wa shule na hasira pia. Usisahau kucomment, kusubscribe kwenye channel yako pendwa hii hapa ya SHOMY EMPIRE 1 ili kuendelea kupata update na tamthilia nyingi zaidi. Lakini pia jambo la msingi ni kama wewe ni mpenzi wa tamthilia, unapenda kuigiza, una kipaji cha kuimba, kampuni yetu SHOMY EMPIRE 1 inahitaji watu wenye vipaji kuwaunganisha pamoja kuwa familia ya tamthilia wao. Karibu sana. Baada ya kufika ndani, mwanamke akamcheki mume wake akiwa na hasira kibao, amenuna, akajitupa zake kitandani huku akiwaza, na mwanamume akiwa na mawazo yake, akafikiria sana, huyu mwanamke ni nini shida? Hebu niambie mke wangu, nini shida? Eh? Hebu sema basi, mimi siko hivyo kama unavyonifikiria. Mimi hapa siko unavyonifikiria. Na mimi nakupenda sana. Na nimetembea, nimezunguka, nikaamua kukuoa wewe. Na nimeona watu wengi sana ambao walikuwa wakifaa kabisa kuwa wake zangu, lakini sikuwahi kuwaita wa mke, sijawahi kuwaita mke wangu, sijawahi kuita mtu mwingine mke wangu zaidi ya wewe. Wewe ndio mke wangu wa pekee. Wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ndio maisha yangu, yani mimi na wewe the same life. Kwa hiyo sihitaji ufikirie vibaya kwangu. Nakupenda na nitaendelea kukupenda. Na sina sababu ya kukusaliti ama kutongoza mwanamke ambayo wa shuleni au mwanafunzi wa shuleni.
Nitajidhalilisha mimi, nitakudhalilisha na wewe pia mke wangu. Naelewa sana hilo. Sasa sawa, nimekuelewa. Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo wewe unanioneaga mimi tu. Yaani mimi nikiongea ukweli wewe unachukia. Ukiongea ukweli unasema unanipenda. Unanipenda wakati kila siku unasimama na wanawake shuleni pale, mimi sisemi kitu. Unasimama na walimu, walimu wenyewe hawajaolewa wale wengine, sisemi kitu. Unakaa ovyo ovyo na wanafunzi, mimi sisemi kitu. Na nikiongea unakimbilia kwamba mimi nina wivu. Sawa, mimi nina wivu. Ni kweli kabisa nina wivu kwa sababu wewe mimi ni mume wangu, lazima nikuonee wivu. Ila nikiongea ndio hivyo. Sasa basi, mimi nimekuelewa. Naendelea kutongoza baba. Nenda kawachukue wote hao unaona wa maana. Wote unaona wa maana, wewe tembea nao kuanzia sasa hivi mimi sitaongea chochote kwa maana sina nafasi ya kuzungumza kwako. Jamaa akamtazama lakini akamwangalia tena. Sawa, wewe nitazame kwa dharau, si ndio hivyo? Yaani mimi naongea baada ya kunijibu umekaa zako kimya. Akamwambia, mke wangu, nisikilize basi. Nikusikilize nini wakati kila kitu kiko wazi? Umesimama na mwanamke. Akamwambia, sio mke wangu, wala sina mahusiano naye, na wala sikufikiria kuongea chochote kibaya, na wala hatukuwa tunafanya jambo lolote baya, zaidi ya kumwambia tu yule binti kutokana na tabia zake, na kila mmoja anazijua hapa shuleni. Sipendi kuwa umenuna, umekasirika, hivyo umekaa. Mimi sipendi. Mimi napenda uwe na amani, uwe na furaha, tuishi pamoja hivi tukiwa tunacheka. Lakini ukiwa unanuna na mimi nikinuna, kila mmoja akiwa anakasirika, haitakuwa swala vema au haitakuwa swala zuri. Jambo la msingi, naomba unielewe tu, mimi siwezi kusaliti, siwezi kabisa, siwezi kusaliti kwa mwanamke, kwa mtu yoyote yule kwenye dunia hii. Na sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ni mrembo, mpambanaji, mzuri, mke wangu, umefiti kila sehemu kwenye maisha yangu. Kwa sina sababu tena ya kuanza kuhangaika na watu wengine, kuteseka. Muda huo tunarudi shuleni, chuo cha afya cha Greenbed ndiko ilikofanyika tamthilia hii. Tunairudisha moja kwa moja shuleni hapo. Tunamuona Nekesi akiwa kwenye dawati la ubao pale, anaangalia angalia baadhi ya matokeo, wanapitia pitia. Muda huo anakuja mwalimu akawacheki, akamwambia John, sikiliza, embu nenda kwenye gari yangu kanishushia vitabu vyangu alafu niletee ofisini, sawa? Mimi nina mazungumzo na huyu binti hapa. Pitia huku, gari langu nimepaki kule juu, sijapaki huku chini. Mimi nina mazungumzo mawili matatu na huyu binti. Nekesa ana habari kama vile hajaja mtu vile. Nekesa, ina maana hunisikii au hujaniona? Au mimi na wewe tuko sawa? Anasema shida ni nini? Sasa shida umenisikia, hujaniona, au mimi na wewe tuko sawa? Tumesalimiana leo? Hatujasalimiana. Kwa nini unafanya hivi? Sasa jibu langu ni moja tu. Huwa mara nyingi usiku unatoka unakwenda wapi? Hebu niambie. Kama mdogo wangu, rafiki yangu, mwanamke mwenzangu, nataka uniambie kitu kimoja tu. Usiku huo unakwenda wapi? Na unakwenda kufanya nini? Unakwenda wapi na unakwenda kufanya nini? Kwa hivyo basi nataka nijue. Unataka ujue hayo tu. Labda nikwambie kitu mwalimu. Mimi sijaja hapa kusoma, na mambo yangu tu nimeleta, nijipumzishe kisha nimalize mambo yangu niondoke zangu. Kwa hiyo nawe fuata mambo yako na mimi nifuate mambo yangu, kila mmoja afuate mambo yake. Huku Nekesa akiwa anaondoka zake kwa dharau na mwalimu akiwa analalamika. Yaani huyu mtoto sasa hivi amekuwa na dharau sana. Baada ya kikao cha bodi lazima tumjadili na tumfukuze shuleni. Hatuwezi kukaa na mwanafunzi tunafikiri unakaa na mke mwenzio. Wakati huo John akishachukua vitabu vyake anapanda taratibu kuendelea kuingia darasani, akakutana na mwanafunzi mwingine hapo, akamsalimia zake na akapita. Kila mmoja na habari yake chuoni hapo.
Kila mmoja anafanya mambo yake. Hiki ni chuo cha afya. Je, Nekesia amekuja kwa mpango gani? Nitakuelekeza mikakati ya Nekesia kuwepo kwenye hiki chuo cha afya. Mwalimu anarudi nyumbani kwake, anafika nyumbani, anacheki kuna huko, anagundua kwamba mke wake bado hajafika. Akaingia zake jikoni pale kuangalia chochote cha kupika ili apate chakula. Anagusagusa vyombo, atoe sufuria ili apate tu cha kupika. Kumbuka huyu ni mwalimu wa Greenbed na pia vile vile na mke wake anafanya kazi kwenye shule hiyo. Muda huo mke wake anafika, anamwangalia, ah, wow, mume wangu umewahi? Sasa mimi niliwahi kutangulia na nimefika muda sana, nilipitia sokoni nikaenda kuchukua mboga na vitu vya kupika mchana wa leo, lakini mimi nitapika. Hebu njoo tuzungumze kwanza, na jambo linanumiza sana kichwa. Akamwambia ni jambo gani hilo? Nilishajadili na walimu wengi sana, lakini sikuwahi kupata muda wa kukaa na mume wangu kukuelezea kuhusiana na Kesia. Sasa Kesia amefanya nini? Unajua yule binti anatoka usiku na mida yake ni saa 8. Na baadhi ya watu wanasema akitoka mlango unakuwa hujafunguliwa wala haujafungwa. Na baada ya mimi kuzungumza naye alinipa majibu mabaya sana. Akasema anaweza kutusaparatisha wote pale shuleni. Na sijui anafanya hivyo kwa sababu gani na kwa sababu gani anajiamini sana. Na sijui nyuma yake yuko nani. Akasema ni swala ambalo tunalijua, lakini tunatakiwa tulifanyia uchunguzi kwa umakini sana na kwa utaratibu, tujue anakwenda wapi, anafanya nini na lengo lake haswa ni nini, kwa maana tukikurupuka kwenye hili tutakuwa tumeharibu kitu kikubwa sana. Akasema sawa, mlango unagongwa nje. Akanyanyuka mwanamume akasema, baki tu mke wangu, ngoja nikafungue. Wakati anafungua mlango anamuona mke wake akiwa mlangoni, anamcheki mke wake, anamuona rafiki yake ambaye anafundisha shule moja yuko kitandani, ila yeye akiona anamuona mke wake huku anamuona mke wake, anashangaa, hawa huyu mke wangu na huyu mke wangu, hapa mke wangu ni yupi? Alafu mke wake anaraumu kwamba unanitembelea na mke wangu, acha. Usisahau kusubscribe, kucomment na kuendelea kutazama tamthilia hiyo hapo ya Kota ikiendelea. Kama mwanzo wa tamthilia hii ndiyo mwisho wa episode ya pili, ndiyo mwanzo wa episode ya tatu kwenye tamthilia yako pendwa kabisa ya Kota. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata update nyingi zaidi. Pia kama wewe una kipaji cha kuigiza, kuimba, namba zangu zinapita hapo, chukua namba zangu, njoo WhatsApp niweze kukujuza unapataje tamthilia hizo kwa njia nyepesi kabisa. Wow.